Na mimi niliamua leo kuja baada ya taarifa ile ambayo ilitolewa kwenye baraza la bodi ya barabara, ilipotolewa kwamba mkandarasi amekimbia saiti, vifaa vyote havipo. Lakini nafikiri leo tumekuja kama ahadi yangu ilivyokuwa. Niliahidi kwamba nitakuja kutembelea site na kuona mwenyewe, na ni kweli vifaa site vipo. Cha muhimu ni tu kwamba tusimamie ili kusudi tuhakikishe kwamba spidi ile inaongezeka. Lakini yale mengine ambayo yanatuhusu sisi kama serikali, nipende kuchukua fursa hii kuhakikishia wakandarasi wako kwamba yale ambayo yanatuhusu sisi kama serikali yote tutayatekeleza ndani ya muda. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na hofu na kitu chochote. Serikali ya Mama Samia iko kazini na kila kitu kipo, kama malipo yao yote watalipwa wanayodai. Kwa hiyo wala hakuna sababu ya watu kuwa na tension kubwa ya kusema, na niliahidi kuja kushuhudia mwenyewe na kweli nimeshuhudia mwenyewe. Lakini kilichopo lazima tuwe tunaelewa. Kuna wakati tunaongea vitu vingine ambavyo vinaleta taharuki. Kampuni moja kufanya kazi mbili sio kosa. Yaani kosa kama tungefika hapa tukakuta huyu mitambo hii yote haipo, iko wapi? Migodini, kama walivyokuwa wamesema, hilo ndo lingekuwa kosa. Lakini vifaa vya kujenga barabara vipo na vya mgodini navyo vipo, na ni kampuni tanzu nyingine inayohusiana nao. Kwa hiyo wananchi wasiwe na shaka, kile nilichoahidi kuja ukihakikisha kweli kipo. Kwa hiyo mitambo ipo na inaendelea kufanya kazi, lakini simamia zile barabara za pembeni kwenye maeneo ya wananchi, wahakikishe zinamwagiwa maji ili kupunguza lile vumbi kwenda kwa wananchi. Hiyo muisimamie na iende vizuri, kwa sababu tukiacha lile vumbi tutatengeneza baada ya barabara kuisha, watu wetu wote watakuwa ni wagonjwa. Kwa hiyo nawashukuruni sana wataalamu na kushukuru project manager kwa kuendelea kusimamia mradi huu, kwa sababu nimewahi kuja kwenye kambi hii na nimewahi kuitembelea, na nafikiri daraja kubwa sasa linaendelea kujengwa. Yeah? Kwa hiyo tusimamie yale madaraja yaishe tu kwa muda.
Ambao anaisimamia. Lakini mpaka sasa mkandarasi alishalipwa malipo ya mwanzo, yani advance payment. Alilipwa advance payment katika portion mbili. Kuna portion ya kwanza alilipwa 10%, portion ya pili akalipwa 5% baada ya kumobilize. Lakini baada ya kumobilize vifaa, baada ya kumobilize ameshafanya kazi, amesha raise certificate mbili za kazi ambazo zilikuwa zina jumla ya bilioni 3.7. Kwa hiyo katika bilioni 3.7 amelipwa bilioni 1. Bilioni 2.7 ndio anayodai. Kwa hiyo tunaendelea na juhudi za kuendelea kutafuta hiyo fedha kwa ajili ya kumlipa ili aweze kuendelea na kazi. Lakini kazi hazijasimama kama ulivyoona, kazi inaendelea kule site na vifaa viko site. Na kama ulivyojionea hapa vifaa vipo vyote, vyote vipo site. Kuna ujenzi wa engineers camp nao uko kwenye hatua za mwishoni. Kwa baada ya hapo mhandisi mshauri atahamia kule kwa ajili ya kukaa kuendelea kusimamia mradi. Kwa hiyo hamna issue nyingine yoyote, lakini mradi ndio hivyo mpaka sasa hivi una 25% utekelezaji. Kuna madaraja manne yanaendelea kujengwa kule.
Now this project, okay. I'm the project manager, Mr. Gu. And now this, since this project is commence work, now we are already complete this earth work is 15 kilometer, and the two bridge is going on.
Naitwa Moses Nyoni, mwenyekiti wa kijiji cha Amani Makolo. Tunasema kwamba tunafurahishwa na serikali leo kutusaidia. Mradi unaendelea, haujasimama kadiri ya watu wanavyohisi wanavyosema. Tumeona kazi zinaendelea kwa barabarani na shughuli zinaendelea. Nazidi kumsisitiza Mheshimiwa Rais atuharakishie baadhi ya vitu ambavyo wao labda wanavihitaji ili kazi ziweze kwenda haraka.
Asmani Ausi Okololo. Mradi unaendelea vizuri na maji yanaendelea kumwagia na sema mradi tunaomba Mungu uende haraka haraka, maana ni changamoto ya huku ni vumbi kali sana.
Vumbi kali sana, yaani huku unapata tabu kwa ajili ya vumbi. Naomba Mungu mradi uendelee hivi hivi kama unavyoendelea, ndani ya mwezi kadhaa hiyo ya mbele, tuombe Mungu miradi ifanye nini, uishe.